Ama ba'du, tukiendeleza darasa zetu za kila baada dhuhuri ndani ya Masjid Imtiaz, ikiwa mlango ni mlango wa saum. Anasema mwenye kitabu, walladhi yuftiru bihi as-saimu 10 ashya ma wasala amdan ila al-jawfi war-ra'si wal-huqnatu fi ahadi as-sabilaini wal-qai'u amdan wal-wat'u amdan fi al-farji wal-inzalu an mubasharatin wal-haidhu wan-nifasu wal-jununu war-ridda. Leo anazungumzia masala ya kuharibu saumu, yani mambo ambayo mwenye kufunga akiyafanya saumu yake huwa ni yenye kuharibika. Haya yote ni maudhui ambayo tayari tushazungumzia mara nyingi, na takriban ndani ya mwezi wa Ramadhani tuliyazungumza kiurefu zaidi, lakini sasa twapita kwa kuwa ni mlango ambao tuko nao katika kitabu, ili tusikose ile baraka ya kitabu na mwenye kitabu inshallah. Mwenyezi Mungu aturegeshee baraka za wanazuoni wetu wote inshallah. Anasema walladhi yuftiru bihi saimu 10 ashya, mambo ambayo yanamharibia mwenye kufunga saumu yake ni mambo 10. Ma wasala amdan ila aljawfi warasi, jambo la kwanza ni kila chenye kufika ndani ya jauf, yani ikiwa umefunga kukatokezea kitu chochote kikafika ndani yako ama ndani ya kichwa, yani kila mahali ambayo unaweza kusema kuwa ni ndani ya mwanadamu, basi kukafika kitu chochote, saumu yako itakuwa ni yenye kuharibika. Kwa hiyo kwa mfano ukafikisha kitu ndani ya tumbo lako, mathalan ukachukua tembe yoyote ukaimeza, au ukachukua tama la maji ukapiga ukameza, tayari ile ishaingia ndani ya jauf. Manake jauf ni kitu au ni sehemu ya ndani. Kwa hiyo chochote ambacho kwamba kitafika ndani ya mwili wako kama mwanadamu mwenye kufunga, saumu yako itakuwa imeharibika. Na vile vile warasi, na ndani ya kichwa. Ndani ya kichwa kitu kinaweza kufika namna gani? Taban ukiangalia tundu ambazo zinaweza kufikisha kitu ndani ya kichwa ni kadhaa, yani ni nyingi zipo. Kwa mfano kupitia kwa tundu ya sikio, au kufikia kwa tundu ya pua, au kufikia kwa upande wa macho. Chochote ambacho kwamba utakifanya kiwe kitafikisha kitu ndani ya kichwa chako au ndani ya jaufi yako kama tumbo, basi saumu yako itakuwa imeharibika. Walhuqnatu fi ahadi sabilaini, na vile vile miongoni mwa mambo yanayoharibu saumu ni kupitisha kitu kupita kwa mojawapo ya njia mbili, ima tupu ya mbele ama tupu ya nyuma. Namna gani inaweza kufanyika hivyo? Mathalan, saa nyingine uende hospitali na wewe ni mgonjwa, uambiwe kwamba kuna dawa fulani ambayo yataka kupitishwa kupitia kwa tupu ya nyuma, wa hakadha. Ni mambo ambayo yanafanyika na walioona wameona. Kwa hiyo hiyo si mbaya wala si haramu, kwa sababu ni dharura, wa inda dharurat tubahu almahdhurat. Kama waweza kufikisha mwenyewe basi ni sawa sawa, ni afadhali zaidi na ni wajibu ufikishe mwenyewe bila ya kumfungulia mtu tupu yako. Lakini ikiwa huna namna ama ni mtoto mdogo, basi daktari ndiye anaweza kupitisha dawa kama hiyo. Ashahid, maudhui yetu ni kwamba ikiwa kutapita chochote kupitia, ima iwe ni pipe itawekwa ndani ya tupu ya mbele, au ni pipe yoyote itawekwa katika tupu ya nyuma, ama ni dawa ambayo inaitwa alhuqna, kupitisha dawa katika tupu ya nyuma, ikiwa umefunga saumu yako itakuwa ni yenye kuharibika. Walqai'u amdan, na kutapika kusudi ama kujitapisha kusudi kama tulivyotaja jana. Kutapika ni sampuli mbili kama ambavyo tumetaja mara nyingi, kuna kutapika na kuna kujitapisha. Linalo haribu saumu ni kujitapisha, manake alistisqa au alistiqaa, kutaka kutapika, kujitalabul qai, kutaka kujitapisha. Kwa hiyo ukijitapisha kwa kusudi, mujarrad wa kujitapisha na ukatapika, basi saumu yako itakuwa ni yenye kuharibika. Ama kutapika bila ya kusudi ikiwa umefunga, hiyo haiharibu saumu, isipokuwa kama kutarudi kitu katika yale ambayo kwamba yametoka ikarudi ndani ya jaufi yako, basi saumu itakuwa imeharibika, kwa sababu kuna kitu ambacho kimepita au kitu ambacho kimeingia kilichokuwa hakina dharura ama kilichokuwa kiko nje ya jaufi yako. Walwatu amdan fil farji, na kuingiliana baina ya mwanamke na mwanamume katika tupu, ima tupu ya mbele ima tupu ya nyuma, litakapopatikaniwa jambo kama hilo, vile vile huwa saumu imeharibika kwa mwanamke na kwa mwanamume pia, ala khilafin madhkur. Walinzalu an mubasharatin, na kujitoza manii kwa kugusa, yani kwa kitu ambacho kwamba ni mubashara.
Mathalan, ufanye alistimna, ujitoze manii kwa mkono, ama ujitoze manii kwa kumkumbatia mke wako, ama ujitoze manii kwa kukumbatia kitu chochote, lakini almuhimu iwe ni mubashara, manake kwa kugusa kitu. Manii yakitoka, saumu yako itakuwa imeharibika. Hapa wanazuoni huzungumzia kwamba ikiwa mtu atajitoza manii kwa kitu ambacho kwamba kawaida yake ni kutoza manii, basi saumu itakuwa ni yenye kuharibika. Lakini ikiwa mtu atajitoza manii kwa kitu ambacho kwamba kawaida yake hakitoi manii, basi saumu haitakuwa ni yenye kuharibika. Masala haya vile vile tumewahi kutaja katika durusu za nyuma. Walhaidhu vile vile, na mwanamke kupatwa na haidh katikati ya mchana wa Ramadhani akawa amefunga, ima asubuhi tu akiamka haidhi ikaja, saumu itaharibika. Ama vile vile ikawa ni mchana katikati, saumu itaharibika. Ama kwa mfano akawa amefunga mchana mzima, ikawa imekasoro dakika mbili watu wafungue, haidhi ikaja, twasema vile vile saumu kama ile imeharibika kwa sababu haikukamilika. Thawabu za mchana mzima, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ghaniyun karim, utapata thawabu za kwamba umefunga mchana mzima, lakini ile saumu ya siku ile ni lazima uilipe. Wanifasu vile vile, na mwanamke kupatikaniwa na damu ya nifas ambayo kwamba ni adamu alkhariju aqiba alwilada, damu ambayo hutoka kwa mwanamke baada ya kuzaa. Kwa hiyo ikiwa mwanamke amefunga kama tulivyozungumzia, ikawa kumebakia dakika mbili watu wafungue saumu, yeye ndiyo akajifungua. Kwa hiyo mujarrad wa kujifungua na kupatikaniwa na nifas, itakuwa saumu yake imeharibika, thawabu amepata, lakini saumu ya siku ile ni lazima ailipe. Waljununu, na kupatikaniwa na wandawazimu, ikawa mtu amefunga mchana mzima, kisha katikati ya mchana akapatikaniwa na junun, akawa ametokwa na akili ama akili yake imeharibika, akaingia katika junun ama wandawazimu, vile vile saumu yake itakuwa ni yenye kuharibika. Isipokuwa mwandawazimu kuhusu kulipa na kutokulipa si kama haidhi na nifasi. Mwenye haidhi na nifasi taqdi mutlaqan, atalipa tu maadamu yeye amepatikaniwa na haidhi na nifasi na ni lazima afunge, yeye atalipa. Lakini ikiwa ni wandawazimu, je, mtu akiwa amefunga kisha akashikwa na wazimu, saumu ile ambayo kwamba iliharibika atailipa? Ama saumu ya zile siku ambazo kwamba alikuwa yeye ako na wazimu atalipa? Twasema masala yana tafsili. Ikiwa wazimu uliokupata ni wazimu wa kukusudia, bifi'il fa'il, umefanya mwenyewe jambo ambalo kwamba limekutia wazimu, basi wewe ni lazima ulipe taghlidan alaika, kwa ajili ya kufanyiwa manake adabu. Ama ikiwa umeshikwa na wazimu biafa samawia, manake kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila ya kukusudia wala bila ya kujifanyisha wewe mwenyewe, ikawa tu umekaa na wafanya shughuli zako, ghafla akili ikachange kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi saumu kama ile haitokuwa ni yenye kulipa, na zile siku ambazo kwamba ulikuwa ni majnun hautolazimika kulipa. Kwa hiyo ukiwa umeshikwa na wazimu na waendelea na saumu, katikati ya mchana ukashikwa na wazimu, saumu itakuwa ni yenye kuharibika. Jambo la mwisho ni arridda. Arriddatu huwa alkhuruju min almilla imma biqawlin au fi'lin au i'tiqad, kutoka katika milla, kutoka katika Uislamu, yani kuritadi, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Mtu akiritadi, saumu ya ile siku itakuwa imeharibika, wabitali baadaye ni lazima alipe. Kwa hiyo haya ni yale mambo ambayo yakipatikaniwa kwa mtu ambaye amefunga, saumu yake ni lazima itakuwa ni yenye kuharibika, kwa baadhi ya mambo ambayo analazimika kulipa na kwa baadhi ya mambo ambayo hayalazimiki kulipa kama tulivyotaja. Mlango mwingine ukija unasema wayustahabu fi saum thalathatu ashiya, mambo ambayo ni mazuri na ni muhimu na ni sunna kuyafanya kwa mtu ambaye amefunga ni mambo matatu. Awalan, ta'jilu alfitri wa ta'khiru as-suhur wa tarku al-hajri min al-kalam. Hapa kuna mambo matatu ambayo kwamba ni muhimu wakati mtu anapofunga ni sunna kuyafanya, na kila mmoja lina daraja kubwa kushinda lingine. Mambo mawili ambayo kwamba ni muhimu lazima Muislamu ayajue kwamba ni sunna kuyafanya anapokuwa amefunga. Jambo la kwanza ni ta'jilul iftar. Ukiwa umefunga, wakati wa kufungua umeingia, basi fanya haraka kupatiliza kufungua haraka haraka. Haraka hii inazungumziwa si kwamba ufanye haraka kupigania chakula wenzako wasipate, la. Uislamu ni dini ya adabu, Uislamu ni dini ya mafunzo, Uislamu ni dini ya akhlaq. Unalofundishwa ni lingine, lakini katika lile ambalo kwamba wafundishwa uenda ukafanya mambo mengine ambayo kwamba Uislamu umekataza, usiingie katika hali kama hizo.
Waweza ukaonekana umefanya bidii, wapigana, wafanya nguvu upate tende wewe kabla wenzako hawajapata. Nini ya Sheikh? Asema tumeambiwa katika sunna ni ta'jilul iftar, kufanya haraka kufungua. Taibi, ikiwa ni kufanya haraka kufungua, asema wacha nipiganie nipate tende haraka haraka. La, al-ithar wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Usisahau kwamba katika kufanya haraka kufungua saumu, vile vile usisahau sunna ya al-ithar, kutanguliza wenzako katika chakula, kutanguliza wenzako katika yale mazuri ambayo kwamba wayaona. Kila nafsi ya mwanadamu ni yenye kutamani. Kwa hiyo ikiwa sufra imetandikwa, meza imetandikwa, tayari kila ma tashtahihi al-anfusu ziko pale. Kwa hiyo kila mwanadamu, wacha kwamba una njaa, hata kama huna njaa, mwanadamu ni mwenye kutamani. Kwa hiyo wakati ule wa kufungua, kila mmoja huwa ashapiga jicho, mimi kile nitakichukua mwanzo, kile nitakichukua mwanzo. Uislamu unasema kile ambacho kwamba nafsi yako imekitamani, basi wewe fanya bidii usikichukue wewe. Utamu wako zaidi uwe ni katika kukichukua kumpatia mwenzako, na nafsi yako umeikata, umeivunja, sababu zako huwa ni nyingi. Lakini ashai tunalozungumzia ni kwamba ta'jilul iftar, upatilize kufanya haraka katika kufungua saumu. Manake adhana ikiadhiniwa, acha na kushughulika na mambo mengine, chochote ambacho kwamba utakipata mwanzo. Uzuri zaidi ni tende, ukikosa tende ni halawiyat, chochote kitamu. Ukikosa kitamu basi japo hafnat ma, kwa tama la maji. Muhimu ufungue saumu, uvunje ile manake al-imsak. Na jambo lingine ni taakhiru suhur, kuchelewesha kula daku. Kuchelewesha kula daku ni katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, ambayo atakaniwa kila Muislamu naye katika kupamba saumu yake alifanya jambo kama hili. Ile suhur asili yake, pamoja na kwamba ni sunna, sunna yenyewe imewekwa kwa ajili ya kukusaidia mchana mzima uwe una nguvu na uko na power ya kuweza kukamilishia saumu yako, lakini si wajibu, isipokuwa ni sunna na ni vizuri ufanye suhur, manake ule daku. Sasa katika sunna za kula daku, kula daku yenyewe kwanza ni sunna, kule kula peke yake ni sunna. Sasa ile daku yenyewe kuipamba, sunna yake nayo ni kuiakhirisha mpaka thuluthul layl al-akhir, ma qabla tuluu al-fajr as-sadiq, mpaka kabla ya kutokeleza al-fajr as-sadiq. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akila daku baada ya kumaliza ili kuadhiniwe, kulikuwa kukibakia wakati wa kuweza kusoma aya 50 za katikati, si aya ndefu wala si aya fupi. Kwa hiyo utakuta Bwana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiikaribisha daku yake ilikuwa ikikaribiana na alfajiri, kwa sababu hiyo ndiyo sunna kama tulivyoambiwa, min mustahabati saum ta'khir as-suhur, kuchelewesha suhur. Na vile vile katika kuchelewesha usije ukafanya sunna ukaharibu wajibu. Maana yake ni nini? Ni kwamba wewe wasema nachelewesha suhur, waenda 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 mpaka bado dakika mbili kuadhiniwa ama alfajru sadiq iingie, wewe ndio umeweka ambalo kwamba hata kwa dakika 30 hulimalizi, waanza kula. Ni nini Sheikh? Asema tumeambiwa taakhiru suhur. Taib, ukiambiwa taakhiru suhur ina maana umeambiwa uharibu saumu? La, hukuambiwa uharibu saumu. Taakhiru suhur, chelewesha ile daku mpaka ifikie wakati ambao waweza kula kwa raha, ukasukutua maji, ukapumzika, kisha baadaye wakati wa kufunga wajibu uingie. Na ni kama tulivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akimaliza kula daku, baadaye kumebakia wakati wa kuweza kusoma aya 50 za kati na kati, ndio alfajr sadiq ilikuwa ikiingia. Hilo ni jambo la pili. Jambo lingine anasema min mustahabbati sawm tarkul hajri min alkalam au tarkul hujri min alkalam, kuacha maneno ambayo kwamba kalam janibi, maneno ambayo hayana maana, maneno ambayo hayana uzito, maneno ambayo hayana dharura katika maisha yako. Ukae barabarani ama ukae katika visingi au ukae katika mabaraza, upige gumzo ambalo kwamba halina faida katika maisha yako, wacha katika dini yako. Shekhe, nini mbona umekaa hapa wapoteza time? Ah, shekhe, wacha tupumbaze saumu kidogo. Kupumbaza saumu yako mengi ambayo tumewekewa na dini yetu kuyapumbazia saumu. Njoo msikitini ukae tu, kukaa peke yake wapata thawabu. Taibu, waonaje ukishika na msahafu ukiwa wasoma? Hizo ni thawabu zaidi. Kwa hiyo kama wataka kupumbaza saumu, ni kama tunavyoona wengi katika Uislamu Ramadhani huacha makazi wakakaa misikitini. Weka nia ya itikafu, kaa ndani ya msikiti, usome Qur'ani na saumu endelea, saumu yako yapumbana huku waipamba. Kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaiona saumu yako imenona na saumu za watu wengine zimekonda. Tofauti ni nini? Ni kwamba yule alipamba saumu yake kwa maneno ambayo kwamba hayana faida, maneno ambayo yamekatazwa katika Uislamu, na pengine maneno ambayo yataharibu, yatakula thawabu za saumu yako, itakuwa umefunga shakli ni kakwa. Kesho ukienda mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wakigawanyiziwa saumu zao, wewe ukiinua wainua kwa nguvu, kumbe ni kakwa tu, ni kava ambayo kwamba haina kitu ndani. Naam, hudaiwi kitu, Lakini thawabu za saumu hukupata. Mwenzako akitaka kuinua saumu yake hawezi kuinua, ni nzito. Kwa sababu gani? Saumu yenyewe ilikuwa imekamilika na alikuwa ameipamba na mambo ambayo yalikuwa ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Jambo la mwisho ambalo amelitaja katika darsa ya leo anasema wayahrumu siyamu khamsati ayyam al-idani wa ayamu tashriqi thalath. Kama ambavyo saumu ni ibada ambayo tumelazimishwa katika Ramadhani, ni lazima uifunge, usipoifunga unaweza ukaenda pabaya. Vile vile hiyo saumu kuna masiku ambayo kwamba ni haramu, yani ukiifanya ama ukifunga utakwenda pabaya. Ili upate kufahamu kwamba dini yetu ni dini ya al-istislam na kufuata amri ya dini inavyotuamrisha, sio kwamba kila kitu ufanye tu kwa kichwa chako na hawa ya nafsi yako. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotueleza ama alivyotuwekea dini hii kutuonesha kwamba nyinyi ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, maksudio ya dini au maksudio ya Uislamu ni al-istislamu wal-inqiyad li ahkamillah, ni kujisalimisha na kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile swala ambayo unaweza kupeleka peponi, kuna wakati ukiiswali inaweza kupeleka motoni kwa sababu hukufuata amri. Ile saumu ambayo ukiifanya itakupeleka peponi, kuna wakati ukiifanya itakupeleka motoni kwa sababu hukuifanya kwa amri. Kwa hiyo Muislamu, kaa attention, ukae tayari, fanya ufanye, acha uache, inuka uinuke, kaa ukae, wa hakadha. Kwa hiyo kuna masiku ambayo kwamba ni siku tano hizo hazifai kufunga. Siku ya kwanza ni Eidul Fitri, siku ya pili ni Eidul Adha, siku ya tatu na ya nne na ya tano ni ayamu tashriqi thalath, siku zile ambazo kwamba zinaitwa ayamu tashriqi, tarehe 11 na tarehe 12 na tarehe 13 za mfungo tatu baada ya kutoa Idi kwa siku ya kwanza kwa madhhabi ya Imam Shafi'i. Lakini kwa madhhabi ya Imam al-A'zam Abu Hanifa, ayamu tashriq zinaanzia kuanzia siku ya kwanza ya siku 10. Yani ile siku ya 10 ndiyo yaumun nahri na ndiyo miongoni mwa ayamu tashriq. Kwa hiyo kuna siku mbili zaongezeka. Lakini kwa madhhabi ya Imam Shafi'i ayamu tashriq inaanza 11 baada ya siku ya Idi. Siku ya pili ndiyo yaumu tashriq ya kwanza, na siku ya tatu na siku ya nne ndiyo yaumu tashriq ya tatu. Ashahid, kufunga Idi mbili, Adha na Eidul Fitri, ni haramu katika Uislamu, na kufunga siku tatu zinazojulikaniwa kama ayamu tashriq vile vile ni haramu. Wayukrahu yaumu shak illa an yuwafiqa adatan lahu, ni haramu vile vile, ni makruhu afwan, na ni makruhu kufunga siku ambayo inajulikaniwa kama yaumu shak, siku ya shaka. Yaumu shak ni ile siku ambayo kwamba ni siku ya 30 lakini kuna shaka mwezi umeonekana ama haukuonekaniwa. Yani jana ni 29, mwezi haukuonekaniwa, kwa hiyo leo kupambazukia 30 hufai kufunga kwa sababu ni yaumu shak. Limadha? Kwa sababu inawezekaniwa kwamba ni Ramadhani na inawezekaniwa kwamba si Ramadhani. Mtu ambaye anafaa kufunga yaumu shak ni mtu mmoja peke yake, ni mtu aliyekuwa na ada ya kufunga. Mathalan, ulikuwa ukifunga Jumatatu, ulikuwa ukifunga Alhamisi wa hakadha. Kwa hiyo ikija yaumu shak, wewe hata huna habari, isikushtue, funga ada yako kwa sababu ulikuwa na ada ya kufunga. Lakini wewe hukufunga mwaka mzima, siku ile ambayo kwamba kesho ni yaumu shak, bwana leo ni Ramadhani, bwana si Ramadhani, watu wakwambia mwezi haukuonekaniwa, kuna shaka kwamba umeonekaniwa, basi kesho ndio Jumatatu, wacha mimi nitafunga kwa sababu Jumatatu, wacha mfunge sunna ili siku ya leo iwe nimefunga. Tutasema la, wewe ni haramu kufunga kwa sababu hii ni yaumu shak. Nimefunga Jumatatu, tutasema hufai kufunga Jumatatu kwa sababu wewe hukuwa na ada ya kufunga Jumatatu wala kufunga Alhamisi. Haya ndio yale ambayo tumeafikiwa kuyazungumzia kwa leo. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie yawe yamekaa katika vifua vyetu kwa namna ambayo imekusudiwa na wenye kuandika, kama inavyomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na inavyomridhisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayhi, wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.